Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Sasa bana, tupo katika maeneo ya Mbezi hapa Afrikana, tupo kwa Sheikh Sultani Miti Mingi. Bana, hongera sana Sheikh.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni.
Asante sana.
Asante sana. Tumefika katika uzinduzi wa nyumba yako. Hakika hii ni nyumba kweli kweli. Na kwa haraka haraka nimesikia kwa hesabu za haraka haraka ilikuwa ni bilioni 2. Na wataka kufahamu watu ni bilioni 2 zimehusika vipi? Maybe katika kiwanja pia Sheikh.
Ni vyote naposema nani bilioni 2 na milioni 400 pamoja na kila kitu, kwa sababu hii nyumba peke yake tu, yani ukiona hizi taa tu, nafikiri mwenyewe kama tutakuwa hadi jioni utashuhudia taa zikiwaka hapo, utafikiri uko katika mji fulani hivi. Taa peke yake ni milioni 32. Taa peke yake. Kwa hiyo napokuambia hii nyumba nimejenga bilioni 2 na milioni 400 na vingine vingine visivyohesabika. Yaani unaweza unasahau sahau kuandika. Vile nilivyoandika ni bilioni 2 na milioni 400 na risiti ninazo, kwa sababu unapoenda kutoa hela benki, risiti lazima wakupe risiti. Unapokuja kutupia mzigo hapa upo. Na nilijenga kwa mwezi mmoja, sio kwa miaka mingi, mwezi mmoja tu.
Pengine ulijipanga kwa muda gani kutengeneza nyumba kama hii?
Mimi siwezi kusema kwa sababu kazi yangu mimi ni uganga. Na kwa sababu ya kazi yangu nasema mimi kwanza kabisa najilogaga mwenyewe kabla ya kumloga mtu. Najiloga mwenyewe ili nipate pesa mwenyewe. Na huo ndo uganga wenyewe. Lakini ukiniambia wewe mganga alafu na waletu waloge wengine ili wapate wao, wewe ubaki kuwa maskini, huo sio uganga, huo unakuwa ni uongo. Mimi naanza najiloga mwenyewe napata mpunga. Na hata hapa kwa nyuma nilikuwa huko tunapenda kufanya ukumbi jioni, na penyewe ukiniuliza swali hili utapata majibu ya huo ukumbi. Kesho kutwa ukija baada ya mwezi ujao unakuta gorofa lingine na nimeshaanzisha nondo. Na lenyewe nalijenga. Na yenyewe utaitwa tena siku moja hivi utakuja tuzindue.
Sheikh, pesa uliotumia ni nyingi sana kiasi cha kwamba baadhi ya watu wanajiuliza kwa nini uko comfortable sana kusema pesa yote hiyo, wakati watu wengi wakitumia pesa nyingi, pengine wengine wanahisi mambo ya kiserikali, mambo fulani fulani, wanaficha pesa walizotumia. Kwa nini wewe uko comfortable sana kuitaja?
Ndio maana nikakwambia mimi pesa zangu na sifanyi kazi serikalini kusema nimehujumu serikali. Mimi pesa zangu sio mfanyabiashara nimeingiza vitu kwa magendo. Mimi ni mtabibu wa dua na tiba asili. Nasafiri, nakutana na watu na watibia, baada ya mafanikio yao wanatoa mpunga hapo, na mimi mwenyewe najiloga mwenyewe, napata pesa mwenyewe, na majini wangu wananipa hela. Napokuambia nimemaliza ndani ya mwezi mmoja na nimezindua, na wenyewe umeona show yangu, na hata leo utaona kule watu paka watatambalia miguu kwa jinsi nilivyokuwa nimejipanga. Hapa ninavyokuambia milioni 70 hii tu nani ya chakula sherehe milioni 70. Kwa hiyo ukija kuniambia nikiiweka na yenyewe humo inakuwa bilioni 2 na milioni mia ngapi na 70, na yenyewe inawekwa humo humo. Ukiangalia hata mwenyewe hapo geti ninapokuambia geti ile milioni 12 geti peke yake. Yaani geti tu peke yake. Bado hujaweka ile yake chini na nini na kila kitu. Kwa hiyo milioni 12. Kwa hiyo kila kitu unachokiona humu kinajieleza mwenyewe. Hamna taa loko. Taa loko.
Kwenye kazi yako ya utabibu ambayo unaifanya, kwenye listi ya vile vitu ambavyo unavifanya kuwatibia watu, zipo pesa za majini pia. Tunataka kufahamu chanzo pia cha kipato chako ni hizo pesa pia za majini.
Ndio, mimi hata ukinikuta na mabiashara na maduka na maduka ya pharmacy. Nikitoka hapa nikikupa chochote, pesa ya uganga hiyo umekula. Ndio kweli.
Utajiri wa majini huwa watu wanaogopa sana kwamba labda ni utajiri ambao unakuwa labda na vitu vingi sana, makafara na nini. Unawaambiaje wale ambao wanakuwa na hofu na hizo pesa za majini?
Kafara ya aina gani? Maana ukisema kafara hata siku ya Idi kuna Idi za kuchinja, hiyo ni kafara.
Mtu anakuambia pesa za majini bwana, utamuua mama yako, utaua ndugu zako.
Aliyokuambia nani mtu anaua? Kwa sababu ukiniambia kwamba majini yanaua, huyo sio kweli. Na ukiniambia mimi majini mabaya, mimi kwa ninavyoelewa na kuyafahamu, sio kweli. Majini sio mabaya. Kwa sababu kama yangekuwa mabaya, Mwenyezi Mungu asingeyaumba. Na yenyewe alianza kuyaumba yenyewe, sisi ndio tukaja tukaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposema majini mabaya au kiumbe fulani alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kibaya, kwa hiyo wewe unamfundisha kazi Mungu, yaani unamkosoa alichokifanya sio sawa sawa. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa umekosea. Kwa hiyo hakuna majini mabaya. Majini ni viumbe kama sisi, kama unavyoona huko sisimizi, sungusungu, yani viko hivyo. Kwa hiyo na wewe mwenyewe kuna binadamu ambao wana matatizo, yani mashetani tunaita binadamu tu, anaweza kainua hata panga akamkata hata mamake, huyo binadamu naye pia. Na majini wako hivyo, sio majini wote wamenyooka, na wenyewe wako mataila kama binadamu, kuna mataila na machizi hivyo hivyo. Kwa hiyo kila kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu, kuna humo ndani ya ule kiumbe wake kuna uzuri na ubaya.
Kwa hiyo ni hakuna jini anaenda kuua mtu.
Kwa tafsiri ya pesa za majini, tunaweza tukaambatanisha vitu vingi sana, mambo ya chuma ulete, kwa sababu jini anakuletea pesa anakupa. Mimi ningependa nijue how jini anakupaje wewe pesa, kwa sababu naamini kuna vijana pia wanapambana mtaani, wanatamani hizo pesa za haraka haraka za majini na nini. Wanakupaje wewe pesa, unawatumikia vipi wewe?
Nikiwemo mimi pia.
Kwanza pesa ndio maana tunazitafuta sana afu hatuzipati. Pesa ni sehemu ya tunasema ni sehemu ya ushetani tu mmoja hivi. Ndio asili ya pesa. Na ukifuatilia kusoma hata majini, hata kuna vitabu vya Mwenyezi Mungu wanakuambia kwamba majini ni wamiliki wa mali. Mali inakujaga hapa, na ukiambiwa kama unamiliki mali ya chini labda dhahabu na nini na nini, ndio nakwambia hata dhahabu imekimbia hapa, waliauzi majini fulani yupo hapa, waliuza wakalifanya moja mbili tatu. Kwa hiyo ukikuta kitu kama hicho, maana yake kumbe mali ni umiliki wake, ni kwa hayo majini unaosema, iko upande wa majini. Ndio maana wewe unaweza ukaitafuta ukaikosa, wanaoipata ni wachache, na anavyoipata hawezi kukwambia siri zake kwamba mimi nilipataje hela, huyu ana hela kwa sababu zipi? Hawezi kukwambia, utazunguluka sana, mtahoji sana, kila siku mtakuwa mnahoji watu. Lakini kiule ukweli, ndio maana kuna msemo mmoja na usikia kutoka zamani mimi utotoni, mtajiri hawezi kupita kuni.
Tundu la sembe.
Kwa hiyo kama kwa sababu mmaliza kumbe mnaujua wote. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kila mmoja kuna utajiri wake, kuna nyuma ya pazia. Na wewe nyuma ya pazia kukupa wewe ukweli hawezi kukupa hata siku moja. Kwa hiyo utakuwa unapigika mmoja mmoja tu anaonekana anatoboa. Na
Okay.
Anahitaji utajiri kama wako, kuna pete ambayo huwa unaiuza. Tunataka kufahamu gharama ile pete ni shilingi ngapi, na pengine sasa huyo mtu unamuunganisha moja kwa moja na majini, anakuwa na uhusiano nao au inakuwaje?
Kuna utaratibu. Unajua unaposema kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu kwamba wewe unaweza kukimiliki, na kati wewe umeumbwa na yeye na ile imeumbwa na yeye, na mwenzio yule kapewa uwezo, anaweza kujibadilisha akaja kama wewe, anaweza akajibadilisha akawa kama mbwa, anaweza akajibadilisha, kapewa Mwenyezi Mungu ndo kampa uwezo na ndio aliomuumba. Sasa wewe kujibadilisha uwezi. Wewe nikikutana na wewe hapa ni wewe, nikienda Dodoma nikikutana na wewe ni wewe. Hawezi kuwa kama mbwa. Kwa hiyo wewe umenyimwa vitu fulani, mwenzio alipewa vitu fulani. Kwa hiyo yule kusema kwamba wewe anaweza kukutanisha na wewe, kuna utaratibu yani, unajua ndio maana nakwambia hivi vitu vina utaratibu. Unaweza kukuta waganga wengi lakini wenyewe wale wanaojua vitu ni wachache. Na hapo wanaojua vitu sana wewe unaweza ukawadharau. Ukasema huyo huyo kama wale wengine tu. Mimi nakwambia basi mimi kwa sababu mimi waga sitakaji kwamba mtu anasema huyu hamna kitu. Sasa hamna kitu, mimi ndo nawapa vitu kama hivi. Mimi mwenyewe alafu ndo nakwambia kumbe vitu vipo. Yaani mimi na vitu vipo. Mimi sikutaki. Kwanza kikawaida yangu ili umlichukue. Mimi sitaki ubembeleza mteja. Mimi naweza ukanipigia simu mteja. Yaani unanipigia simu nakwambia nakunya. Subiri malize kunya. Nasema kabisa nitakupigia. Imeisha hiyo. Na hapo nakuwa sinyi. Yaani nimeamua kukujibu hivyo. Kwa maana yangu sasa mimi hiyo dawa nilionayo, si unataka wewe nikupe? Kwa nini sijipe mimi? Najipa mwenyewe, napiga mpunga mwenyewe.
Mganga unajiganga.
Che, fanya hiyo kazi. Kuna mastaa ambao wamekufuata kwa ajili ya kupata pete au kupata kitu chochote ambacho unakitoa?
Ni wengi tu, sio masaa tu. Hata watu wa serikalini wapo, sio star tu. Wengi tu, yani wote, yani kuna hivi vitu usiseme watu hawaji. Ila na wenyewe si unajua kuna kanuni zake na utaratibu.
Hawataki kusemwa.
Kama ni dokta tu, wewe ukiingia na dokta chumbani hata kikusafisha huku chini anakuja anasema nilimsafisha huko. Na basi ndio hivyo.
Che, nataka kujua pia umri wako, nikiangalia kama ni mdogo sana. Sijui umri wako ila kwa kukuangalia na kuona kama mdogo. Nataka kujua mafanikio ulianza kuyapata ukiwa na umri gani, lakini sasa hivi pia una umri gani?
Mimi kwenye kazi hii na ndani ya hii kazi miaka 9.
Ambapo ni mwaka gani ulianza ukiwa na miaka mingapi na
Nikishakwambia miaka 9 unaongeza tu hapo, unapiga leo ni mwaka 2000.
wewe ukiwa na miaka mingapi na sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi mimi na miaka 37.
Mdogo.
Ya mdogo 37, kesho kutwa 40.
Mdogo naona bado.
40.
Sasa sawa, mtabibu, kwa yule kijana ambaye
Yaani rasmi ulianza kuwa mtajiri ukiwa na miaka mingapi? I mean, si ndio Sarafina? Ulianza kuwa mtajiri
Kama na 37 na miaka 9, nimeanza na 29.
28.
29 mwanzoni, yani mwisho wa 28.
Kwa ndani ya miaka hiyo,
Haya majini ya kununua ya kurithi.
Mimi haya kwangu yanakuja mwenyewe.
kwa ndani ya miaka hiyo kwa approximate maybe utajiri ambao umeingiza unaweza kuwa umevuka hata bilioni 7.
Mimi mpunga ninao bro. Mimi mpunga, fuatilia TikTok yangu, Instagram yangu, fuatilia YouTube. Mimi kutembea na kwa $300,000, 400,000. Na hata watu wa benki kuna kipindi nilipita hapa walikuja hadi hapa. Wamekuja, wamekula, wameondoka, wanajua. Na benki zote na akaunti. Unazojua wewe.
Unawaalika kuja kupata chakula.
Hii
Na wanaokota.
Nawaalika na wamekuja.
Mtaalamu, kuna kauli moja watu wamekuwa wakisema kwamba unamiliki majini mpaka 11 kwa kauli ambazo watu wanazisema. Pengine nataka wafahamu labda hayo
Juzi ndio limefika la 10.
la 10 hapo 11 wameongezea wapi?
Ili juzi ndio lilifika la 10.
Okay, sawa. Watu wanataka wafahamu hayo majini kazi yake ni nini hasa ukiacha hizo.
Kazi yake kunipa malundo. Kunipa malundo. Unaposikia malundo, malundo, na watu wanaita mzee wa malundo, mzee wa malundo. Malundo ndo hayo. Kwa sababu kama mimi naweza kukuwa na dola 100,000 kwenye begi au kwenye mfuko, dola 100,000 mimi nikichange hapa na shilingi ngapi sasa hizi?
Kuna mtu ambaye anaamini kwamba majini labda ni mabaya, yanakuja kwa ajili ya vitu vibaya vibaya. Tunamwambia nini huyo mtu?
Sasa kila mmoja na kujiamini kwake. Akielewa hivyo yeye, mwache aendelee kuelewa hivyo, na mimi naelewa kwamba haya napiga nayo mpunga, mwache niendelee kuelewa kwamba mimi napiga malundo.
Kuna kijana anatamani mafanikio kama yako. Ile pete gharama yake ni shilingi ngapi ambayo pengine
Kani alokuambia pete ndio inaleta pesa hizo na?
wewe umesema una pete ya bahati ambayo inakupa mafanikio, ni pete ambayo unaiuza.
Kuna utaratibu, na wewe unaweza ukavaa pete kwa kumuona mtu kavaa. Unaweza ukaona ukavaa kitu ukaona msanii fulani kavaa, kumbe mwenzio naye kavaa kwa na maana yake, na kapita sehemu kapewa maelekezo ya ile pete ndo kavaa. Kwa hiyo sio kila pete unayoona mkononi basi wewe ni pete tu, ni mapambo tu, nimevaa nimependeza. Sisi watu wengine hatuvai mapete ya kupendeza, tunavaa pete ya malundo. Kwa hiyo ni sawa sana wewe ndugu yangu, wewe umesema nimependelea kuvaa kacha. Kwa hiyo jini langu napenda kwamba yeye yenyewe nikivaa pete fulani ndio linafurahi linanipa malundo. Kwa hiyo lazima nilitekelezee pete.
She kwa namna yoyote ile kuna masharti ukikiuka tunaweza tukakuona ukapukutika pesa zote.
Mimi sifi wewe bado sana.
Sio kufa, kufilisika.
Kupukutika, hamna hiyo sahau.
Yaani ukiakera.
Yaani ukiwakera majini mpaka unafariki.
Yaani mimi kufilisika sahau. Mimi nimejipanga na nafu na akili wewe nione.
So unaweza ukakera kama binadamu, mistake tu maumbile ya binadamu.
Sasa ukipiga ukikela tunaomba msamaha.
Okay, sawa. Nataka tujibu hili swali. Kumekuwa na malalamiko mengi kwa watu, nafikiri watu wengi wameweza kusikia kwamba sometimes mtu anaweza kupitia changamoto katika ndoa yake na nini ama mpenzi wake, na naamini ni mambo ya spiritual matters, na natamani kuja kwako kwa nyinyi ma witch doctors, lakini nakuwa na hofu mara nyingi wanasema ma witch doctors sometimes huwa mnabeba baby zao kwamba ukimuelewa tu baada ya kurekebisha mambo wanaamini, na imekuwa na malalamiko. Sijui kwako wewe, nafikiri hayo malalamiko umeyasikia. Na sasa hivi pia kwenye mtandao wa TikTok naona kama wataalamu huwa mnashindana, kuna anajita fulani kwamba mimi nina hela kwa mtu fulani, mwingine hakuna mtu ambaye ananyoza Tanzania nzima. Hivi vitu katika masuala yangu mawili ambayo tuyajibu. Cha kwanza hivyo kupokonya wake za watu na nini, wengine wanashindana.
Nianze kwanza kwa sababu ulianza na wake za watu, mimi sijui kama kuna wake za watu kwanza. Kwa sababu kama wewe kama mpaka mke wa mtu anakuja labda anatafuta nini labda. Kwamba wewe mke wa mtu amekuja mpaka kule kwenda kwa mtaalamu, mke wa mtu ameenda hadi kwa mtaalamu, alikuwa na shida gani?
Maybe kuweka mambo sawa, sometimes kurudiana na mpenzi wake.
Yaani yapi sasa?
Mwisho siku kuna mwisho siku wataalamu waga wanajivutia ni hizo story nafikiri
Sema nao wameachana, sio mke wake. Maana yake wameachana, sio mke wake, kwa anahitaji kustiriwa.
okay.
Wengine wanakuwa wagumba.
Sasa usikaje kutibiwa kama kaenda hospitali?
Ndio mnatumia fursa hiyo.
Hapana, usisikie hivyo ya kuambiwa. Sijui umeelewa eh? Subiri, unajua hata wewe unasema unaweza kusema huyu anaweza kuwa na hoji lakini hawezi. Yaani kumbe hajui ndani ya wewe unapata changamoto gani kwenye hilo. Na kusema usiogope ili ufanikiwe, usiogope kusemwa.
Na hili kushindana kwa wataalamu wenye TikTok huko, nafikiri watu wengi tunaona na si mara kwanza si mara pili, kila siku anaingia live. Imekaje? Na pia nakuona kwenye TikTok yako na unafuatilia Instagram yako. By the way, una account mbili Instagram pia. Zote huwa nazifuatilia.
Ngoja kwanza nikwambie, unabidi ufuatilie hiyo swala la kushindana lilianzia wapi. Na watu walioanzisha kuposti hata hela, na nafikiri ukifuatilia Instagram na hao ukafuatilia wanaoposti sasa hivi utajua nani alianza kufanya hiyo vitu. Kwa mtu mwingine yule ni mimi nilianza, ndio ukweli kabisa, nilianza kuposti hela mimi. Watu wengi walikuwa wanaogopa kwanza kuposti hata uganga hadharani kwa sababu walikuwa wanaamini watakamatwa na polisi.
Sawa. Ikirudi katika imani ya dini yako ya Kiislamu, neema yako natakiwa uifiche, na nafikiri iko hivyo pia, hata hadithi za Mtume zimesema hivyo. Inakuwaje watu kama nyinyi ambao ni wataalamu lakini pia mmesoma dini? Kwa mujibu wangu huwezi kuwa mtaalamu hivi vitu katika mambo ya vitabu, kidogo lazima dini iwepo. Na inakuwaje kutangaza neema na Mwenyezi Mungu pia na Mtume hawakupenda neema yako iweke wazi? By the way, unapost mafanikio yako, inakuwaje unataja kitita ambacho umejengea nyumba na kuna watu ambao wanaamini wewe ni mtu wa dini sana na wanafahamu dini?
Kwani wale wa maswahaba walioshindana kwa mali zao kupeleka ile ilikuwaje? Labda sielewi mimi. Nafikiri walishindana kwa mali zao. Hata kama walitoa ngamia, walitoa ngamia hadharani.
Sasa kwa sababu wewe unangamia, sasa angeuza ingekuwa hela, kaisema hela kipindi kile kwa haipo. Ina maana ingekuwepo hela, wangeitoa hela hadharani. Sijajua wewe ulisomea wapi hiyo.
Kwa mujibu wa watu wanavyo comment katika page zenu muda mwingine.
Basi wale walikuwa wa zamani.
Okay, kwa sasa hivi mnabidi mtumie mitandao.
Kani zamani palikuwa pana simu na hizi mic.
Kuna swali hapa Hadija ameniuliza, anasema
Swali la mwisho tufunge ili akaendelea na mambo yake. Tunataka kufahamu majini yako wewe yanapenda vitu gani?
Mimi yanapenda hela, ndio maana mimi naona.
Yaani yanapenda wewe ufanye vitu gani? Wao si ndio wanakupa hela?
Yenyewe ananiambia wewe utakiwa kukosa hela kwa sababu sisi tupo.
Okay, hakuna vitu ambavyo
Mimi kuna jini langu moja linapenda wine.
ndio hicho ninachotaka uniambie.
Linapenda wine yani.
Unayo 10, hilo ni moja.
Wine line. Moja.
Lingine linapenda
Lingine linapenda kuagua. Lingine linapenda tu mimi nisikose hela. Yaani mimi nina hela kila siku.
la tatu hilo. La nne.
La nne.
Wengine ni kwa ajili ya ulinzi. Yaani mimi ya ulinzi ukija vibaya ndio hivyo unapita.
Kwa manne anapenda vitu tofauti alafu anayobaki yote
Mengine yabaki napenda ulinzi. Lingine linapenda mimi niwe mfugaji. Yaani niwe na ng'ombe, nyama na nini.
na unayo.
Kama sasa majini hayo mengine yapo kwa ajili ya ulinzi, kuna haja gani ya kuwa na bodyguard?
Kuwa na bodyguard haimaanishi ndio maana nikakwambia wewe hata kama msikitini kwa nini unafunga wakati unamwamini Mwenyezi Mungu unafunga mlango.
Shetu kushukuru kwa kutukaribisha nyumbani kwako na siku njema.
Amina inshallah. Amina inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Bwana Sultani Miti Mingi Gogol Jini Jelle Bahari Bahari Ladhina. Hayo yote majina yangu ukiyataja nakupa dola 50 sasa hivi.
Mimi siwezi bwana.
twende.
Naitwa Sultani Miti Mingi Gogol Jini Jelle Bahari Bahari Ladhina.
Mimi siwezi bwana.
Basi.
Nipo.
Umeshindwa baba, nenda nazo.
Nimekosa dola 100. Nenda nazo.